Gari lilikuwa limegonga mti, moshi ukifuka, watu walikusanyika, wakatazama tu kwa hofu. Lakini msichana mmoja, maskini, mnyonge, alikimbia bila kupepesa macho, akavunja kioo cha gari kwa mikono yake midogo. Damu ikatoka, lakini hakujali. Hakujua kuwa mwanaume aliyekuwa ndani si mtu wa kawaida. Ni bilionea mkubwa kutoka mjini. Na alichofanya baada ya kupona kiliwashangaza hata waliokuwa wakimtazama kwa dharau. Simulizi hii si ya kawaida, ni ya moyo, ni ya maajabu. Usikose hata sekunde moja. Kulikuwa na kijiji kidogo kiitwacho Mkaramuni, kilichozungukwa na milima ya kijani na mashamba ya mahindi yaliyopandwa kwa ustadi. Katika kijiji hicho aliishi msichana mdogo aitwaye Aisha. Aisha alikuwa na umri wa miaka 16, yatima tangu akiwa mchanga, na aliishi kwa bibi yake ambaye naye alikuwa mzee na mgonjwa. Maisha yao yalikuwa magumu, lakini Aisha alikuwa na moyo wa huruma, mchangamfu na mwenye tabasamu la kudumu usoni. Kila siku asubuhi, Aisha alikuwa na kawaida ya kwenda kisimani kuchota maji, kisha kwenda shambani kuvuna mboga chache za kuuza sokoni. Pesa aliyopata aliitumia kununua uji kwa ajili ya bibi yake na mahitaji mengine ya msingi. Ingawa maisha yao yalikuwa ya shida, Aisha hakuwahi kulalamika. Aliamini kuwa siku moja Mungu angemletea mkombozi. Siku moja, kijiji hicho tulivu kilitikiswa na kishindo kikubwa cha gari. Kitu ambacho hakikutokea mara kwa mara. Wakazi wa kijiji walikimbia kuelekea barabarani kuona kilichotokea. Aisha akiwa shambani karibu na mto, alisikia kishindo hicho na kukimbia kwa haraka. Alipofika barabarani, alikuta gari jeusi la kifahari likiwa limegonga mti mkubwa. Kioo cha mbele kilikuwa kimevunjika na moshi ulitoka chini ya injini. Ndani ya gari kulikuwa na mzee mmoja mwenye ndevu nyeupe, amepoteza fahamu na uso wake ulikuwa na damu. Hakuna aliyejaribu kumsaidia, watu walikuwa na hofu na wengine waliona ni jambo la ajabu mtu wa mjini kufika kijijini kwao. Lakini Aisha hakusita. Alikimbia hadi mlangoni mwa gari, akavunja mlango kwa kutumia jiwe kubwa, akamtoa mzee huyo kwa taabu. Kisha akapiga yowe kwa msaada. Watu waliokuja walimsaidia kumbeba hadi kwa mganga wa kijiji ambaye alimtibu kwa dawa za asili. Siku zilikatika polepole. Mzee yule alizinduka siku ya pili akiwa kwenye kitanda cha udongo kilichofunikwa kwa magunia. Alipoamka, macho yake yalikutana na uso wa Aisha aliyekuwa akimpelekea uji wa moto. Aisha alitabasamu na kusema, "Shikamoo babu. Upo salama sasa?" Mzee huyo alishangazwa na upole wa msichana huyo. Hakumbuki vizuri kilichotokea, ila alikumbuka kuwa alikuwa safarini kutoka mjini kwenda kutembelea kijiji ambacho mama yake aliwahi kuishi zamani. Alipofika kwenye mteremko, breki za gari zilishindwa na ajali ikatokea. Wewe ndiye uliyeokoa maisha yangu?" mzee aliuliza kwa sauti ya ukavu. "Ndiyo babu, lakini tulikuwa wengi, watu wa kijiji walisaidia pia," Aisha alijibu kwa unyenyekevu. Mzee alitulia kimya kwa muda, kisha macho yake yakatazama dari la nyumba. Hakuwahi kukutana na msichana wa aina hiyo, mwenye roho ya upendo wa dhati bila kujua yeye ni nani. Kwa siku kadhaa zilizofuata, Aisha alihakikisha mzee huyo anapata chakula, dawa na hata kumfulia nguo. Hakuwahi kuuliza jina lake wala kutaka kujua alikuwa nani. Siku moja mzee alimuuliza, "Mbona hutaki chochote kutoka kwangu? Si unajua ninaweza kukusaidia?" Aisha alicheka kisha akasema, "Misaada hutoa Mungu, babu. Sisi tunatakiwa kusaidiana kwa moyo safi." Wakati huo, mjini kulikuwa na taharuki kubwa. Mzee huyo alijulikana kama Mzee Karim, mmoja wa mabilionea wakubwa nchini ambaye alimiliki mashamba, viwanda na kampuni za usafirishaji. Kupotea kwake kulikuwa habari kubwa kwenye televisheni na mitandao ya kijamii. Polisi walikuwa wakimtafuta kila mahali. Lakini Mzee Karim alikuwa kimya, akifurahia maisha ya kijijini. Alihisi amepata pumziko la kweli kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi ya pilikapilika za biashara. Muda mwingi alikuwa akizungumza na Aisha kuhusu maisha ya kijijini, jinsi watu walivyo na upendo na ushirikiano.
Unajua Aisha, kuna miji mingi iliyojaa majengo marefu, magari ya kifahari na taa za kuvutia, lakini hakuna amani ya moyo kama hii ya kijijini, alisema siku moja wakiwa wameketi kwenye kigoda wakitazama machweo. Aisha alitabasamu, ndiyo babu, sisi huku tunategemea mvua, mazao na maombi. Lakini tumefurahi kwa kidogo. Baada ya wiki moja, mzee aliamua kumweleza Aisha ukweli wake. Aliomba simu ya mganga wa jadi, akaongea na dereva wake ambaye alikuwa akitafuta kwa wiki nzima. Asubuhi ya siku iliyofuata, magari matatu ya kifahari yalifika kijijini. Wanakijiji walishangaa, wakadhani labda ni wageni kutoka serikali kuu. Lakini walishangaa zaidi kuona watu wakimkumbatia mzee ambaye walimzoea kama mzee wa ajali. Aisha alisimama kwa mshangao. Mzee Karim alimshika mkono na kusema, leo na kuondoa hapa. Umenikumbusha thamani ya utu. Sasa dunia nzima lazima ijue wewe ni nani. Aisha hakuamini kilichokuwa kinaendelea. Alipakiwa kwenye gari pamoja na bibi yake. Safari ya kuelekea mjini ilianza, huku wanakijiji wakiwaaga kwa machozi ya furaha na mshangao. Walipofika mjini, Aisha alipelekwa kwenye jumba kubwa lenye vyumba vingi vya kifahari. Hakuweza kuamini macho yake. Kila kona ya nyumba hiyo ilikuwa na vitu vya thamani. Wafanyakazi wa ndani walimpokea kama malkia. Siku ya pili, Mzee Karim aliitisha mkutano wa waandishi wa habari. Aliisimulia dunia jinsi msichana wa kijijini alivyomuokoa bila kutarajia malipo. Simulizi hiyo ilivuma sana na watu waliguswa mno. Makampuni yalimtumia zawadi Aisha, shule mbalimbali zikampa udhamini wa masomo hadi chuo kikuu. Mzee Karim hakukoma hapo. Alimchukulia Aisha kama mjukuu wake wa damu. Alimsajili kwa jina lake rasmi na kumfungulia akaunti ya benki yenye mamilioni ya pesa. Kisha alitangaza kuwa mali zake nyingi zitahamishiwa kwa Aisha kama mrithi wake. Hata hivyo, Aisha aliomba kitu kimoja tu, ningependa kijiji chetu kipate shule bora, hospitali na maji safi. Mwaka mmoja baadaye, kijiji cha Mkaramuni kilibadilika. Shule mpya ya kisasa ilijengwa, hospitali kubwa ikafunguliwa na bomba la maji safi liliwekwa. Watoto walipata nafasi ya elimu, wazee walitibiwa bila malipo na kila mtu alihisi baraka ya moyo mmoja wa huruma. Aisha hakusahau alikotoka. Ingawa aliishi mjini kwenye nyumba ya kifahari, alirudi kijijini kila mwezi kuwatembelea wanakijiji. Alianzisha taasisi ya kusaidia watoto yatima na wanawake wajane. Watu walimfananisha na malaika wa kweli, waliomuita Aisha wa Tumaini. Siku moja, wakati akizungumza kwenye mkutano wa kimataifa, aliulizwa, ni nini kilikufanya ubadilishe maisha ya watu wengi kwa moyo mmoja? Aisha alitabasamu na kusema, nilijifunza kwamba ukitoa kidogo kwa moyo safi, Mungu hukupa zaidi ya ulivyotarajia. Sikuokoa mzee kwa sababu nilijua ni bilionea, nilimsaidia kwa sababu alikuwa mwanadamu aliyeumizwa. Na kwa hilo, Mungu alinipa kila kitu. Simulizi ya Aisha ilienea dunia nzima, ikifundisha watu kuwa wema hauhitaji utajiri, bali moyo wa upendo. Na katika kijiji cha Mkaramuni, jina lake lilibaki kwenye ukuta wa shule mpya, shule ya msingi Aisha, asante kwa moyo wako.